Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee usiwezi naumia mwili mzima. Oh, fimbo, fimbo, fimbo wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona machozi.
Poleni, naona aibu nyumbani hapa.
Alafu mjomba Kachenje unaona uli kabisa. Changamka changamka.
Alafu chakula nazi imekolea.
Ehe, nimekufuata wewe fisadi kiwembe adui wa nywele. Wewe umenifanyaje? Umenifanyia nini? Wewe kunipa 500,000? Dili tumechongota afu unaniletea 500,000. Na kati dili tumepanga wote. Tumepanga dili babako anaumwa utumwe wewe unaniletea 500,000. Kwanza hili jasho langu.
Noza, Noza, Noza.
Nini?
Unajua mambo unayofanya sio?
Wewe unafanya mazuri? Unafanya mazuri? Naomba 5,000 yangu.
Mimi nimekwambia wewe nenda tutamalizana. Kwa nini shida sasa Noza?
Tutamalizana eh? Tutamalizana. Mdomo mdomo tutamalizana. Sasa nikwambie. Usinisalie kwenye pesa. Naomba 5,000 yangu.
Noza wewe nenda bwana tuongee basi.
Iko chakula sasa. Na hisi kapika huyu mwanamke anaolewa saa 4 saa 7 kaachika. Chakula kina chumvi kibao na nyinyi mnakula.
Unajua Noza unaita michongo sio?
Sasa unaniambiaje?
Unaleta michongo sio?
Wewe unaniambiaje?
Noza angalia na kuheshimu.
Wewe na mimi wewe usinitishie.
Noza nakuheshimu.
Mimi mwenyewe mtoto wa Uswahilini afu sikuogopi. Unazoea kulelea watu. Sasa unanipa 5,000 yangu unipi? Wewe usinipandishie mie.
Usiniletee michongo sio katika familia yangu.
Sikiza nikwambie. Nataka hela yangu. Naomba hela yangu. Yaani kama umezoea kulelewa, mimi mwenzako mimi naishi hapa tu. Pesa. Nataka 5,000 yangu.
Noza sina mimi, sina pesa.
Mzee, naomba uongee na watoto wako. Aswa huyu anapenda kulelewa. Kwa sababu alikuja akaniambia nataka hela. Mimi nikamuunganishia dili, mwambie babako anaumwa, hela imetumwa huyu akunipa 500,000. Wewe usinitanie.
Noza sina hela Noza.
Naomba hela yangu.
Noza sina mimi, wewe nenda tutamalizana.
Wewe umezoea kulelewa, mimi mwenzio natafuta pesa, naomba hela yangu. Sasa sikia. Yaani nakuacha mpaka saa 4 nataka hela yangu. Usiponiletea hela yangu, yaani hii inaitwa fagia uwanja. Ila shughuli yenyewe nitakuja kuimaliza. Nitakujazia watu mbwa wewe.
Poa nenda basi.
Kwenda huko. Mtoto mdogo anapenda kulelewa afu unajifanya hapa ubabaifu hapa.
Mimi ndio noza tena, mimi ndio Uswahili wangu na napenda Uswahili kuliko kitu kingine. Chakula chenyewe cha tale kibila mimi kukuunganisha kwa tale nyinyi mngekula hapa. Naomba niletee langu, usiponiletea utanijua mimi nani.
Poa, naenda basi.
Shamba ni.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako, kuchapa kwa fimbo, usione dunia mwanga.
Ndio mzee. Mimi nadhani tumefika, tumeitikia wito ambao umetuambia, lakini ningependa kujua nini tulichoitiwa hapa ili mambo mengine yapate kuendelea.
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu nilichokuitieni hapa ni huyu bibie na juu ya matatizo anayopata baba yake. Matatizo anayopata baba yake. Anahitajika kule kwao upande wa mama yake. Kwa hiyo kama anahitajika kule, sioni sababu huyu bibie akamng'ang'ania huyu kijana wake. Huyu wa kwetu ni kweli, na kule pia kwao. Kwa sababu tayari kushaonekana kuna mvutano hadi baba yake anapata matatizo. Sijaona busara huyu kubaki hapa.
Kweli baba. Kiukweli napitia changamoto nyingi sana. Ukiangalia nimeumia mkono, nanyanyaswa. Yote kwa sababu nampenda sana Chonge na siko tayari kumpoteza.
Ha?
Na mama mkwe alishasema nimpeleke huyu ili anipe Chonge. Na kama familia wote mnajua kiasi gani namhitaji Chonge. Na siko tayari kumpoteza.
Hivi mwanangu una akili kweli wewe? Yaani mpaka unakatwa mpaka mikono, bado unang'ang'ania Chonge Chonge. Na unataka huyu mtoto aende kwa kina Chonge. Hivi huyo Chonge ni nani? Mtoto huyu malaika hajui mbele wala nyuma. Mwenye ufahamu wako tu unapitia mateso kama hayo. Nimesema mjukuu wangu haendi popote, mimi ndio bibi yake. Kama nilivyokulea wewe na huyu nitamlea na atakuwa.
Niko pamoja nawe mama, kwa sababu huyu sisi ni damu yetu. Huyu mtoto kafata ukoo wetu. Haiwezekani sasa huyu mtoto leo tumpeleke kule. Hicho kitu kinakujaje?
Usiseme upo pamoja na we mama, unanivuruga wakati mwingine. Mimi nakutegemea, unakuwa kama mung'unya unaharibikia ukubwani. Ukuwa hivyo wewe. Mwanangu mimi nakutegemea. Huyu mtoto yani kumbe leo ndo nagundua, mimi nilikuwa sijui. Kumbe matatizo yote yanamkuta huyu, familia yake inaharibika kisa huyu kuwepo hapa. Si umesikia au arudie?
Mzee, hebu kaza sikiliza kitu kimoja. Huyu mtoto sisi ni ukoo wetu. Huyu ni damu yetu.
Kibwana, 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 huyu mwanangu mimi usinipangie sawa wako na wewe.
Na wewe ni mwanangu mimi. Mimi ndio niliyekuzaa.
Mama.
Wewe ndio chanzo cha haya yote haya.
Unaniharibia watoto. Na ninaongea kwa mifano ili wasiige tabia zako. Huyu mtoto kwanza ni mgonjwa, mnaiona hali yake,
Mama.
Sasa ndio
msilolijua ni usiku wa giza. Mwanangu mimi ni mama yako. Umeelewa? Na huyu ni mjukuu wangu, ni damu yetu.
ile familia ishaamua kumkataa. Sasa kama imemkataa na yeye haikatai, kwa nini sasa tumng'ang'anie?
Kibwana, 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 usiniingie katika maamuzi yangu. Huyu ni mwanangu mimi, mimi ndo naamua. Mimi nampeleka kwa bibi yake, namchukua Chonge nije kuishi naye hapa.
Zingatia hali ya mtoto, unajua kinachomsumbua mtoto, unaiona hali ya mtoto ilivyo hii.
Umeona sasa?
Kibwana mwanangu nakutegemea sana.
Mimi niko pamoja na wewe mama.
Nakutegemea.
Nasemaje, huyu mtoto hapa aondoki na lolote litakalotokea mimi nitadili na mmoja wewe, yaani lolote
Baba.
Mtoto huyu angalia, mgonjwa huyu.
mimi nitadili naye.
Unaona hiyo hali ilivyo?
Hivi nyinyi mnachokiongea mnakielewa?
Umeona sasa? Umeona sasa? Nasema huyu mtoto aondoke hapa. Na kama mtu yote anataka kushindana na mimi baba au nani kaka, tutakuja kuumizana.
Kachukue bajaji.
Tutakuja kuumizana kwa pembeni.
Sasa hivi wewe changamka, wewe yule ndio mwanao yule sasa. Wewe changamka. Sio kila kitu unaniachia mimi tu.
Niambie dadangu.
Muda kidogo sijakuona ulikwenda.
Nilikuwa katika kijiwe hapo.
Kijiwe siku hizo umekuwa mzee, maana vijiweni nasikiaga wazee ndo anasema nipo naenda kwenye kijiwe cha gahawa hapo. Sasa kijiwe wewe tena?
Unajua kuna muda sisi vijana inabidi tukae sehemu tuweze kutengeneza mawazo mapya. Unajua tena.
Oh.
Yeah.
Niambie. Tunafanyaje sasa? Muda huu.
Afu kama ulikuwa umeniwahi hivi, mimi mwenyewe nitaka nikuulize vipi uko ndani tayari?
Usalama wa Noza anaonane?
Anaotale.
Na usalama wa Tale.
Anaonoza.
Na usalama wa huyu mwanamke asotulia kwenye ndoa yake.
Ana mumewe huko alipo.
Subutu. Huyu asofundwa huyu.
Ana mume lakini wewe. Sema tu ni msongo. Haya na wewe. Nimekupigia simu kupatikani wakati unajua leo tuna safari.
Simu nilimwachia dada.
Simu yako namwachia dada yako. Kwa hiyo mimi shida zangu nimwambie dada yako au nikwambie wewe? Haya nyanyuka.
Subiri kwanza shughuli yangu. Hivi zile nguo eh? Si anashusha manyota manyota yako. Nguo gani zile?
Afu nasikia harufu. Kwanza unaona. Afu si nikukataza hizo nguo kuvaa. Nyanyuka twende.
Ngalabu mwa.
Mana tete sanao.
Mana tete sanao.
Ngalabu mwa.
Mana tete sanao.
Mana tete sanao.
Chonge mwanangu, umenifurahisha kweli. Umemleta mjukuu wangu na leo nampa jina langu.
Lumbwa.
Ah, sanao.
Lumbwa.
Ah, sanao.
Chonge mwanangu, limao limulikayo mwezi aliishi kwa kinu. Umenielewa?
Chapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe.
Alafu wewe nitolee hawa mbwa wako hapa mbele yangu.
Wa! Koma! Nitolee hawa mbwa wako mbele yangu. Hivi wewe na sisi nani mbwa? Mbwa wewe. Tena wewe mbwa koko.
Nyanyuka twende.
Inuka shemeji yangu, leo tena weekend. Sikia nikwambie. Ndugu yako ndo huyu tunaondoka naye kwenda kula naye bata. Unajua leo weekend, si unajua vile vipaka vile vinavyopita chini ya meza vinapenda penda kula mifupa. Yule ndugu yako ndo atakuletea. Acha si watoto wa mjini tukale bata.
Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame
Kula bata, kula bata.
Na kuwa ndoto za moyo.
Na tena mwanangu, maana ya mkimbiza mbizi huangusha kete. Sijui umenielewa?
Usisahau tu mama ahadi yako.
Siwezi kusahau mwanangu hata kidogo.
Njira.
Kinyanga. Haya. Sasa mbona unaondoka? Hebu simama basi. Hebu shusha hilo zigo kwanza. Shusha. Bora kwanza nimekuona. Sikiliza. Mimi ujue nakupenda. Sawa.
Afu mvulana handsome kama wewe. Umeona? Haya.
Lakini dada yangu, mimi nina familia. Mimi nina mke na mtoto. Kwa hiyo hicho unachokitaka kwangu mimi nahisi hakitowezekana. Tafadhali naomba tuheshimiane. Nakuomba sana dada yangu, tafadhali.
Nisikize nikwambie. Au mambo ya mke, familia, si watoto, mi hayanihusu. Sawa? Mimi na nafasi yangu mimi kama mimi. Alafu kumbuka, mimi nakupenda. Japokuwa hivi ulivyo, usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Nitakutengeneza utakaa sawa. Tunaelewana? Naomba unisikilize kitu kimoja. Sawa?
Tulianza na himaya, halafu yakafuata haya. Ngoja nikwambie kitu. Binafsi siwezi kushindana na ushindi usionishinda, maana wembe mkali uliua jino. Sasa muache tumbo joto aone njaa kali. Huu ni usakafu na sio sanau.
Kiongozi mwongoza njia atakupitisha mibani ili kupata kuzika msiba.
Hebu kamata kwanza hii simu. Chukua hii simu.
Tafadhali dada, mimi sitaki simu yako. Acha baki na simu yako tu tafadhali, nakuomba.
Na kuhesabia mara hizi tatu. Kama hutaki kuchukua hii simu, nitakupigia kelele kwamba unanibaka. Sawa?
Hapo usifanye hivyo.
Moja. Mbili, kamata hii simu. Shika hii simu. Tatu, shika hii simu. Ananiba! Sasa je, mambo si kama hayo. Mimi nakupenda. Tunaelewana? Alafu hiyo simu bila kusahau namba ya asili 2020. Nitakupigia simu baadaye. Asa ole wako sipokee. Baadaye nahitaji mimi na wewe twende baba shop ili tuende tukatoe huu uchafu uliokuwa nao. Sawa? Alafu ili zigo sitaki kuliona. Kama una shida yoyote niambie ili uachane na ili zigo. Sawa?
Bado sijaelewa usakafu ni wa aina gani.
Ni tofauti zetu mimi na wao, kwamba wao wanajua kuliko mimi na mimi nafumbua maarifa kuliko yakini. Shika. Ninachotaka kumua Voneke.
Hivyo ndio ilivyokuwa Kijanga. Sikuwahi kupata furaha kwenye ndoa yangu hata siku moja, zaidi ya kukukumbuka wewe.
Lakini furaha unaikosa mwenyewe. Na furaha umeikataa wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa nakupenda sana. Tena nakupenda kweli. Lakini wewe na bahati umechezea mwenyewe. Umechezea mwenyewe.
Kijanga, ina maana unipendi tena, si ndio?
Sio kwamba sikupendi. Mimi nakupenda. Lakini sasa mimi nina mke. Nina mke sasa hivi Voneka, nina mke. Sio mke tu. Mpaka mtoto ninaye.
Kijanga, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo Kijanga. Kumbuka nilikupenda na bado nakupenda mpaka leo hii. Naomba nielewe tafadhali.
Hiyo nafasi unataka ni ipi lakini? Eh? Hiyo nafasi unataka wewe kwangu mimi ni ipi?
Nipo tayari kuwa mke wa pili.
Sitoweza. Sitoweza, siwezi. Maisha yangu yenyewe ya tabu. Kula kwa tabu. Nije tena niko wewe na wewe tena mke wa pili. Kikweli siwezi. Utanisamehe.
Haujalishi una hali ngumu kiasi gani.
Kijanga, kwani unashindwa kunielewa?
Hapana, nishakwambia haiwezekani. Mbona unashindwa kunielewa lakini? Haiwezekani, haiwezekani.
Sawa, ina maana unashindwa kujali hisia zangu. Nashukuru.
Naomba usiondoke.
Shoga yangu, nimekuja hapa kutokana na changamoto za shemeji yako. Naona bora nifuatilie masuala ya talaka.
Talaka?
Ndiyo,
Umeliafiki kabisa kutaka talaka yako?
nimeliafiki kabisa.
Je, shemeji umeongea naye kuhusu masuala ya talaka, amekubali?
Nimeongea naye, lakini swala la talaka hataki kusikia hata kidogo.
Basi tuko pamoja na kwa hilo. Tutafuata ngazi kwa ngazi, utapewa karatasi yako, mambo mengine yataendelea. Au unalionaje kuhusu hilo?
Sawa shoga yangu. Ila Chiku, mimi naona bora nirudi kwa Kijanga.
Kijanga?
Ndiyo Kijanga, mbona umeshtuka?
Kijanga huyu?
Kijanga huyo huyo, kwani kuna Kijanga mwingine?
Kijanga si ameoa na mke wake ana familia.
Najua kwamba ameoa, lakini nipo tayari kwa lolote.
Sasa wewe utawekwa wapi? Unataka matala ndugu yangu?
Nipo tayari kabisa kuwa matala.
Kuhusu Kijanga sikushauri. Mwanamume mwenyewe haeleweki, masikini wa kutupwa. Haya ndugu yangu, na hiyo familia yako utaeleaje? Kaa tulia, wanaume wapo wengi. Kama riziki ipo ipo tu. Fanya biashara, walee watoto wako. Familia yako yenyewe haisomeki. Ndugu yako malio. Leo unataka kwenda kwa Kijanga, mimi sikushauri. Habadani habidani. Labda kama kuna mambo mengine sawa, lakini kwa Kijanga hapana.
Chiku, mimi kwa Kijanga sikufata mali wala sikufata pesa. Nilifata amani, upendo na utulivu ndani ya nafsi yangu.
Unamjua mke wake yuko vipi?
Simjui.
Sasa unavuta kuingia kichwa kichwa, unataka upotee, watoto wako watakulelea nani na maisha yenyewe haya?
Chiku, sasa unanishauri au unanichamba?
Acha nikuchambe kwa sababu nikikwambia uelewi. Kaa utulie ndugu yangu, wanaume wapo wengi, utapata. Kwa Kijanga hamna kitu. Kama mambo ya Kijanga mimi na wewe basi, na urafiki utakufa.
Umefikia huko shoga yangu.
Kwa Kijanga sikuafiki na tupo pamoja. Labda kwenye swala talaka tutaongozana, tutajua tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini kwa Kijanga sikushauri ndugu yangu, siko pamoja na wewe. Hilo lako. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa shoga yangu.
Oneke. Sasa hizi.
Abe baba. Safi tu za mida.
Ah, njema tu. Mboneke.
Abe baba.
Kakako yupo?
Sijajua, labda ndani kwake.
Sawa. Sasa mimi natoka naelekea kwenye shughuli zangu. Lakini nitakaporejea na mazungumzo na wewe.
Sawa. Baba, unako kwenda utachelewa sana?
Ah, sina uhakika. Kwani vipi?
Baadaye nataka nitoke, nataka nielekee mahakamani kwa ajili ya kufuatilia masuala yangu ya talaka.
Ah, hizi habari vuta subira kidogo mpaka nitakaporejea, lakini usiondoke.
Wasikwambie moyo utamu kwa Hisia ya maneno yao walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, kuzima ndoto zako, kuchapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe, fimbo fimbo, kwa nini usiende kwa yule fimbo pekee yangu siwezi naumia mwili mzima. Oe, fimbo fimbo fimbo, wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, kuzima ndoto zako, chapa kwa fimbo usione dunia